Ni kitu kimoja kizuri sana, kitu ambacho kimenifurahisha mimi kama Steven Siga. Kwa kweli nimepokea vizuri kuwepo Zanzibar, na haya yote kwa ajili ya BAB SEIF. Babu Seif ameniwezesha, amenitoa Dar es Salaam na kunipa ushauri, Siga, wewe hujatoka, hujaenda tours, hujaenda kutembea Zanzibar. Lakini vile vile ukweli tokea nizaliwe Zanzibar nilikuwa sijawahi kufika na nilikuwa napasikia tu, lakini hivi leo nipo live kabisa, nipo ndani ya Zanzibar kama unavyoona, nipo na BAB SEIF. Kama kawaida tumetembelea katika kisiwa hichi, kisiwa cha Prison Island, yani ambacho kina kobe kama wote, kobe wakubwa, kobe wapo hadi wenye miaka 150, 300 wapo vile vile.
Prison Island.
Yani tumetembelea sehemu mbalimbali katika majumba yale ambao walikuwa wanaishi watumwa, vile vile tumefika, yani tumezunguka Zanzibar, yani takriban karibia, yani ile sio poa, lakini ile ni vizuri kwa sababu tumejisikia very happy. Lakini vile vile kama very happy, kama unavyoona mazingira mazuri, hakuna joto kali, hakuna jua kali, yani kuko very smart, very quiet. Si unaona mwenyewe kulivyo kwa kusafi. Yani Zanzibar ni kusafi, Zanzibar ni kuzuri, Zanzibar hali yake sio nzuri, sio mbaya, sio ile kitu cha kawaida, ila kwa ujumla ni pazuri. Kwa kweli nimefurahi sana, na kama nimefurahi sana, yani hii ndio tour yangu ya mara ya kwanza tokea nitoke South Africa kuja Zanzibar.
Au kutoka South Africa ulisha kwenda fanya tours yoyote labda?
Hapana, sijawahi kufanya tours yoyote isipokuwa hii ndio tours ya mara ya kwanza ambayo imenifanya mimi mwenyewe, yani moyo wangu mpaka sasa hivi najisikia kama unbelievable, yani siamini kwa kweli, naona nipo kweli Zanzibar mimi. Kweli nipo Zanzibar kwa sababu tumeenda hadi kwa mzee huyo anaitwa Mzee Amuri. Yani huyo mzee akikupa zile tende zake zile. Tende kule Dar es Salaam tunakulia mlija, huku tende kwenye mlija haipiti, huku tende unakulia kwenye kijiko. Yani na hata hivyo mimi mwenyewe leo jana nililala, lakini asubuhi nimejikuta kwamba nimeota nipo kwa huyo mzee na kula tende, na nitaka nimwamshe Sefu kwa sababu tulikuwa wote pamoja. Nitaka nimwamshe kwamba tuamke asubuhi twende kwa Mzee Amuri tukale tende. Yaani kwa kweli ni kitu very very special na tunafurahi sana kuwepo ndani ya Zanzibar. Unajua tunatisha, angalia mazingira kama unavyoona, ndugu kibao, jamaa kibao. Wametupokea vile vile kwa shangwe kubwa, kwa furaha ndani ya Zanzibar. Nimefurahi kuwepo, yaani kwa kweli ni jambo zuri sana.
Kaa hapo Siga.
Wapi hapo mbele?
Huko endelea kuongea.
Ya, jambo zuri sana kuwepo ndani ya Zanzibar, na tumefurahi sana kuwepo ndani ya Zanzibar, na tumepata mialiko mingine kwenda Kenya na nchi nyingine jirani mbali.
Kaa hata juu hapo.
Hata juu eh? Ya. Steven Siga, nipo ndani ya Zanzibar kama nilivyosema, hapa ndo kwenye kisiwa kile ambacho tulisema kwamba tunakuja.
Endelea, endelea tu. Upepo mwingi hapa.
Hichi ni kisiwa ambacho kinaitwa Prison Island.
Prison.
Ni kisiwa kimoja kizuri sana ndani ya Zanzibar. Nafikiri wewe ambaye haukuwahi kuja, gharama yake sio kubwa kuja hapa, lakini inahitaji wewe mwenyewe msukumo na uelewa.
Tafuta location nzuri. Huku naongea tunatafuta location nzuri, upepo mwingi sana hapa.
Ya, very nice Zenji. Sasa tungepata location ndio ingekuwa vizuri.
Eh? Tuendelee Siga.
Yeah, it's very nice, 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 nice Zenji, nice Zanzibar. Na vile vile okay, yani kwa kweli tumefurahi sana kuwa Zanzibar, lakini vile vile yani tumepata marafiki wengi, tumepata jamaa wengi, na kwa kweli tumefurahi, na nyinyi wenyewe vile vile mnaweza mkatusapoti kupitia hivyo kama jinsi ilivyokuwa. Zanzibar ni very nice place. It's a good place, you know what I'm saying?
Kaa hapo.
Nikaa hapa.
Tuendelee.
Yeah, kusema kweli, yani Steven Siga yani unajua Steven Siga anajisikia furaha sana. Kwa sababu gani? Unajua Steven Siga katika mazingira ya Kitanzania, yani kwa kweli ilikuwa ni vigumu sana kujichanganya katika pande kama hizi, lakini kwa kweli hii leo nimejichanganya katika pande hizi, na mshukuru sana mtu ambaye ametoa wazo hilo la mimi kuja Zanzibar, kwa sababu na yenyewe nitakuwa nimejiandikia historia kwamba nilishawahi kufika Zanzibar. Lakini vile vile kwa kweli kutokana na mchango wake BAB SEIF kama alivyofanya, Amejitahidi kunitoa katika mazingira ambayo yale mazingira ambayo sio mazingira rafiki, lakini angalia mpaka leo nafanya tours kama hii. Nipo ndani ya Zenji, niko na Babu Seif mwenyewe, ndio mwenyewe, ndio father, ndio msimamizi wa mambo yetu sisi ya kuhusiana na mambo ya Steven Seagal na maisha yake.
Na maisha, kipindi cha maisha ughaibuni pia.
Ya, na kipindi cha maisha ya ughaibuni mwamba huyu hapa ndo aliibua wadau wengi kama vile kina Dazala, kina Da Kusumu, kina Brother Eddie, kina Azizi, kina Aisha, kina Ahmed ya na brother yetu yule kutoka United States of America, dada yetu naye yule ambaye mume wake anaendesha matenki anaitwa nani yule jina lake?
Azizi, Aedi, Ahmedi, Yule anaitwa Amu, si kitu kama hicho.
Jina lake ukilitaja nalikumbuka ila limenitoka, lakini ukilitaja tu nalikumbuka, anaitwa dada
So Mo, Amu, kitu kama hicho nadhani, I think.
Amu kweli. Okay, dada yetu, I'm very sorry kwa sababu tutakuwa kidogo jina tumelisahau, lakini you are our sister, na yeye mwenyewe naye anajitahidi kutusupport sisi pia kwa sababu yupo na sisi pamoja.
Pamoja na brother Abdallah
Yeah, brother Abdallah Majumba Sita.
Majumba Sita ya.
Ya many people na wengine wengine tupo nao wengi sana ambao wanatusupport katika kipindi chetu.
Labda nikuulize, labda Steven Seagal, wewe mwenyewe katika kuja Zanzibar, kitu gani ambacho umeona umeongeza katika mawazo yako au katika kitu, yani kitu gani ambacho umeongeza wewe mwenyewe umefeel, kitu gani ambacho umeona ulikikosa na umekipata pia kwa sasa?
Ya, okay, pamoja kutokana na hilo swali, kwa kweli kwanza ningekosa kuijua Zanzibar, lakini vile vile pili nilichokipata ni kwamba nimejua Zanzibar na jinsi kadri tunavyozidi kuendelea, najua kuna miji mingi ambayo Babu Seif kama msimamizi utaendelea kunipeleka ili nikaijue zaidi. Na kitu kingine faida nilichopata ni kwamba jinsi ya kustadi mji. Mji kwa kweli unaenda vizuri na mji una watu wenye ustaarabu na mji kwa kweli hauna buguza, hauna makelele ovyo ovyo, hapana. Yaani ni mji wa staarabu ambapo yani nilikuwa natamani kama mimi myself kwamba all my life ningekuwa naishi katika miji kama hii, lakini sasa kutokana na jinsi mazingira yalokuwepo, basi ndo inabidi tuwe kama wageni turudi, lakini siku nyingine tukijipanga narudi tena.
Tarudi tena inshallah.
Tutarudi tena inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda.
Na labda nikuulize swali kidogo la kizushi, toka ulivyorudi kutoka South Africa, labda tours gani ambayo ulishawahi kwenda labda ulivyorudi South Africa na ukaenjoy pia, labda ulishatoka tours yoyote toka kurudi South Africa?
Yeah. Hapana, kwa kweli tokea nitoke South Africa niwe mkweli, maana ukweli ndio kitu ambacho hata wadau wetu wanapendelea na huwa wanapendaga kwa ajili wanajua Steven Seagal huwaga haongopi.
Wadau
Mimi tokea nitoke South Africa sijawahi kufanya tours yoyote, sijawahi kwenda sehemu yoyote. Zaidi sana sana nilienda Mwanza, lakini Mwanza yenyewe nilienda nikiwa no, Mwanza kweli nilikuwa tokea nilivyorudi South Africa kwa mara ya mwisho sijawahi kwenda. Yaani tokea nitoke South Africa, kwa jibu ambalo ulikopo unaniuliza na swali kwamba sijawahi kutoka sehemu yoyote kwenda kutalii, sijawahi.
kwenda kutalii.
Ndio mara yangu ya kwanza kuja Zanzibar.
Okay, basi next time tutakwenda mbuga za wanyama.
Mbuga za wanyama?
Aya.
Oyo, mbuga za wanyama.
Tutakwenda Mikumi au tutakwenda Ngerengere, tutakwenda pia labda ziko mbuga nyingi za wanyama pia Serengeti ya, kwa sababu sisi ni Watanzania, tunajivunia kuwa Watanzania, hatuna tusemeje, hatuna viingilio vikubwa kama hapa tulipokuja island hapa kuingia kwa Mtanzania ni shilingi 2,000, lakini ni nadhani wageni ni dola 20, kitu kama hicho.
Yeah. Okay. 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 Serengeti nayo pia. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah, 2000 kwa Mtanzania. Ya dola 20 parefu kidogo.
No, kwa mgeni ni dola 10 ya kwa mgeni dola 10, lakini kwa Mtanzania ni shilingi 2,000.
Dola 10 eh? Okay. Yeah.
Hata zile mbuga za wanyama pia Watanzania tunakuwa tunapewa opportunity kubwa zaidi kwamba hatulipi gharama kubwa kwenye mbuga za wanyama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nawashauri pia Watanzania wenzangu tutembelee kwenye mbuga zetu za wanyama. Sisi tuko Tanzania hapa hapa, kuna watu wanatoka nje za nje huko wanakuja kuangalia wanyama.
Tena wanatumia gharama kubwa, wanatumia usafiri wa ndege, wanakuja wanakodi magari pia, wanakuja wanakwenda kulipa hela nyingi, wanakodi mahoteli, wana everything wanafanya, ambao vitu vyao vinakuwa viko juu kuliko Mtanzania.
Yeah.
Lakini mwenzangu mimi na wewe mboga nini mboga mboga kavu tia nini sijui pangu pakavu ya
Mboga saba au kwangu pakavu tia mchuzi kwangu pakavu. Tia mchuzi kwangu pakavu. Bora hata uwe tia mchuzi kwangu pakavu, lakini uwe unatembea katika mbuga zetu.
unatembea kidogo, at least kila mwaka jitahidi utembee popote kidogo, ubadilishe mazingira.
Ya.
Kwa hiyo
Kama mimi hapa Steven Siga nimebadilisha mazingira mpaka sasa hivi unavyoniona hapa, yani kwa kweli na enjoy a lot. Lakini sasa hujui ninavyo enjoy kwa sababu unaniona tu hapo kwenye mtandao, lakini kama tukichukulia kama tuko na ile scan machine ile ya kuangalia ndani ya moyo wangu, yani na enjoy babu kubwa oya ndani ya Zanzibar.
yeah.
Na enjoy sana eh.
Steven Siga ana enjoy ndani ya Zanzibar, na next time inshallah tutakwenda, nadhani tutakwenda mbuga za wanyama hata Morogoro.
Yeah. Yeah.
Hayo lakini tuna mwaliko Morogoro, sijajua, I think nitampigia kwa sababu kutoka Morogoro pale mpaka Mikumi ni karibu.
Okay. Yeah. Ni karibu eh? Okay, kwa hiyo hatuta nani, lakini hata Zanzibar kutoka Dar es Salaam hadi Zanzibar na yenyewe ni karibu
Ni karibu, ndio nasema kuzungumza kutoka pale Morogoro mpaka hiyo sehemu ya Mikumi sio mbali.
mpaka Mikumi. Ah, sio mbali. Yeah, sio mbali. Kwa hiyo tutaweza kwenda kutembelea katika mbuga ya Mikumi.
Tutakwenda inshallah.
You promise me?
Yeah.
Yeah, thank you very much. Yeah. Yeah, niko na yani brand kubwa, ni mtu ambaye anafuatilia na mtu ambaye ndo ameanzisha kipindi cha maisha ya ughaibuni akishirikiana na Steven Siga ni BAB SEIF. Lakini vile vile msikose kutufuatilia katika chaneli zetu na katika vipindi vyetu tunakuaga live. Huyu ndo BAB SEIF mwenyewe msimamizi, na kwa kweli mimi namgea big up kwa sababu anasimamia ndani ya moyo wake. Huyu bwana kusema kweli, nikipiga zile calculation ile, yani nikipiga mahesabu kwa Kiswahili, yani mara nyingi yeye hayupo na familia yake, bali yupo na watu ambao yeye anapenda kuwainua. Mpaka sasa hivi tumefikia wangapi Babu Seif vile?
Sasa hivi tuko tulianza na Steven Siga, tukaja tuna Kingo, tukaja na Omari, tukaja na sister yetu Kalei, tukaja na YC au Doctor.
Yeah. Yeah. Omari, ya. Kalei, ya. Na YC, ya.
Kwa hiyo ina maana sita.
Au doctor. Tuko sita. Sasa hebu angalia katika hao sita, kwa kweli supported ilikuwa kwamba ni very disappointed, lakini kwa upande wangu nashukuru support ilikuwa alhamdulillah. Lakini jamani, mimi naombeni niwahusie, huyu mtu naye ni binadamu na yeye vile vile anahitaji support, na msiseme kwamba hawa watu labda ni watu wa namna hii, kwa hiyo hawahitaji mahitaji yoyote. Unajua mtu unapokuwa naye ng'adu kwa ng'adu, unakuwa unamrekebisha tabia na vile vile inakuwa ni faida, na Mungu vile vile anakuzidishia wewe vile vile ambaye unatoa mchango wako. Mchango sio fedha na mawazo pia. Mbona si watu wengi wanatushauri kimawazo, lakini na fedha vile vile na vitu ambavyo vitendea kazi ni vitu muhimu kwa kumsupport BAB SEIF. Kwa hiyo kwa nyinyi wadau ambao kwa kweli hilo halijawagusa, ni kwa naomba hilo nalo liwaguse, mumfikirie mwamba.
Watusapoti kwa vifaa,
Ya, kwa vifaa. Mwamba kila siku analia, anawaza, anaomba kwamba vifaa kama laptop, kamera, au sio eh? Kama sasa hivi tunatumia simu, speaker,
speaker, no speaker, I mean mic.
mic, ya vitu kama hivyo ni vitu ambavyo kwa kweli kwa watu ambao wana uwezo wao ni kitu ambacho simple tu, lakini
Na kwa sababu kipindi chetu bado ni kidogo na tunajinyanyua ili iwe brandi ambayo brandi hata watu wengine wakiangalia vipindi vyetu viwe vipindi ambavyo vinaelimisha zaidi na kuwafikia kijamii watu wengi zaidi pia. Kwa hiyo nia yetu kwamba tunataka tuwatoe ambao walikuwa wameingia kwenye masuala ya uraibu, na tunawapa ushauri pia watoke kwenye masuala ya uraibu pia. Kwa hiyo sisi ni wapambanaji wa kwamba tunataka watu wasifanye vitu ambavyo visivyompendeza Mwenyezi Mungu pia. Iwe Mkristo, iwe Muislamu, iwe mpagani, iwe mtu yote, iwe whatever, sisi tunajali kwamba wewe ni binadamu, hatuangalii jinsia, hatuangalii nini yako.
Yeah. Kabila tuangalie,
Kwa hiyo tunataka sisi kwamba mtu unyooke katika misingi ambayo ya Mwenyezi Mungu, katika misingi ambayo ya kusema neno la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah.
ya. Rasulullah.
Na kwa wale kwa wenzetu ambao wanasema Bwana Yesu, kitu kama hicho, Bwana Yesu asifiwe au
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amin. Au milele amin.
amina, milele amina.
Ya.
Kwa sababu hatujui sisi vitu kama hivyo vingine, lakini wote tunafuatilia hivyo vitu.
Ya.
Kwa hiyo tujitahidi kwamba msisahau kufuatilia channel yetu pia na kushare pia YouTube yetu channel ambao ni BAB_Seif, ili mupate kutunyanyua juu zaidi pia.
Yeah. Yeah. Of course. Yeah.
Na bado tupo kwenye utalii wa Zanzibar na tutazunguka Zanzibar na vipindi vyetu vyote mtaviona kwenye YouTube pia, lakini kwenye TikTok tutakuwa tutaweza kurusha pia, kwa sababu tuna dakika chache chache sana kwenye TikTok pia.
Yeah.
Kuna kitu labda cha kuongezea Steven Siga?
Kitu cha kuongezea ni kwamba jamani, inabidi kweli, narudia tena vile vile jamani, tunaomba sapoti yenu. Kwa kweli sapoti ndio itatufanya sisi kipindi chetu kiwe endelevu. Kwa hiyo wewe ambaye unatusikia, wewe unayetuona kupitia chaneli yetu, naomba jaribu kufikiria nini anachokifanya Mwamba, nini wanachokifanya wadau wengine ambao na wao walishakifanya kwa ajili ya Steven Siga. Ukweli kwa upande wangu mimi namshukuru Allah, alhamdulillah, ni kitu huwezi ukasema kidogo, hata kama kidogo inabidi ukione kikubwa, kwa sababu wewe ulikuwa huna uwezo wa kukipata, lakini umekipata kupitia hao watu ambao wamekuwezesha. Kwa kweli mimi nawashukuru sana watu ambao wamenisapoti, hata yule aliyotoa 3,000 ambaye ni dada kutoka Kenya, unakumbuka?
Yeah, Kenya, from Kenya.
Ya, kuna dada from Kenya alitoa 3,000 akatoa 4,000. Kwa kweli unajua yeye mazingira yake yuko vipi, ana afford vipi maisha yake, lakini
Na kuna yule mzee mmoja alikuwa Zanzibar alitoa shilingi 5,000 kitu kama hicho.
okay. Sasa
Zanzibar, from Zanzibar alisema mimi sina kitu lakini bora watoto wangu kesho wasile, nitoe japo shilingi 5,000.
yeah.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa support zenu pia wadau mbalimbali kwenye YouTube, kwenye TikTok.
Okay. Yeah, of course.
Tunashukuru pia sana kutusupport pia kutunyanyua mtandao wetu.
Yeah.
One day na sisi tutakuwa kama anaitwaje huyu?
Nani?
Huyu acha Masanja, Miradi Ayo.
Masanja? Nani? Miradi Ayo.
Yeah, inaweza kaja kwa siku labda Miradi Ayo, au inaweza kwa siku labda tuna kipindi chetu cha Wasafi pale TV, au tukawa tuna kipindi chetu pia cha Azam.
Okay. Yeah.
Tutakwenda huko mdogo mdogo. Unajua hata mbuyu haujaanza mbuyu ni
Hauja hata mchicha ulianza kama mbuyu ulianza kama mchicha.
mbuyu ulianza kama mchicha.
Halo.
Msizwa mbuyu ulianza kama mchicha, kwa hiyo sio mchicha ulianza kama mbuyu.
Ya, mbuyu ulianza kama mchicha. Unajua sometimes tunakosea kwa ajili kwanza, ukiangalia mazingira haya jamani, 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 mazingira mazuri nyinyi jamani. Hii island.
Hatari.
Hii island sio poa. Yaani unaweza ukahisi kama uko zako ndani ya Billabong Australia. Yaani unaweza ukahisi hivyo kwa sababu yani da. Bwana sikwambii sana maana unaweza ukakosa la, lakini usikose la, na wewe vile vile tumuombe Mungu na yeye akufanyie wepesi. Hauna namba ya Seif.
Yeah.
Na watu kweli, watu ujue wa Zanzibar wengine hawajakuja kutembea. Lakini wangekuja Zanzibar ujue kama mimi natamani kama ningekuwa na uwezo mkubwa, yani kila mwaka lazima nije Zanzibar. Lazima.
Alafu fika kwa jamaa yetu pale.
Alafu tunafika kwa babu yetu Amuli pale. Babu Amuli anatisha. Yaani wewe huyo babu Amuli kama ukienda kwake, yaani kama mimi Steven Siga pale bado kidogo nikwambia bwana Seif tusiondoke bwana.
Aya.
Tukae humu humu. Unafikiri? La, alo yule babu yule yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana babu Amuli.
Basi okay, inshallah tumalize na hichi kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, kipindi ambacho tunafundisha vijana na jamii. Kama hivi tumetoka kwenda tumerelax sehemu nzuri, hatuja kwenda kwenye sehemu ambazo za starehe kunywa mapombe, au hatujatoka kwenda kwenye mastarehe ambayo mengine ambayo maanasa mengine.
Ya, kweli. Kweli.
Umeona starehe zetu ambazo starehe ambazo fujo isioumiza na hivyo yani.
Manasa no. Da, bwana ametisha, fujo isiyoumiza, yani ni fundisho na kila mwamba anavyoongea ananipa fundisho, kwa sababu either maybe tungekuwa katika starehe nyingine kinyume na starehe hii ya kuja kutembea tu. Labda maybe sasa hivi tungekuwa tumejikuta labda kuna matatizo makubwa yametutokea, na ndio huwa inakuaga hivyo. Lakini kwa sisi tunamshukuru Allah, alhamdulillah, kwa sababu anatukeep ile safe na anatufanya kwamba tunapotembea tunakuwa vile vile na ulinzi kutokana na tunakwenda vile vile anavyotaka yeye Allah. Lakini vile vile hata wewe unatufuatilia katika chaneli yetu, usimsahau Mwenyezi Mungu, na wewe pia hebu jaribu na wewe kuangalia kile ambacho kinaweza kikakusaidia ukawa upo safe. Maana kama jina la ofisa wangu hapa Babu Seif, Lakini safe maana yake ni usalama vile vile kwa Kiingereza.
Ah, safe ni usalama, lakini kwa Kiarabu safe ni upanga.
Safe. Ah, safe ni upanga.
Yeah, Saifullah, upanga wa Mwenyezi Mungu huo.
Ah. Ah, bwana, kumbe ndo maana yake. Ah, bwana hata
Yaani majina ya Sefu, ukisema Saifullah ni upanga wa Mwenyezi Mungu, au ukisema Sefu ni upanga.
Ah.
Kwa hiyo sisi majina ya Sefu ni maana anakuwaga wakali kwa sababu Sefu ni pwani, Kiarabu ni panga.
Okay. Ah, okay, mashallah. Kumbe sefu ni panga. Kumbe nikuchane nisikuchane.
Ah, usinichane.
Nilijua tutaona na haribu.
Ah, tuko live alafu usinichane. Wewe, yaani funika kombe mwanadamu fanyaje?
Ah, apite.
Ah, apite. Tayari?
Jamani.
Tayari? Ah, okay.
Ah, okay.
Okay, inshallah. Oh, jamani.
Boti ya kurudi na tusubiri jamani.
Boti kurudi nyumbani anatusubiria.
Samanini, tutaonana tena tutakuwepo live ndugu zetu.
Tutaona tena.
Shukrani.
Twende mpaka kwenye boti. Wapi unapita? Wapi?
Na haraka hawa.
Wapi tunapita?
Labda jua kama nitapitia huko au
Boti yetu yenyewe kwa boti yetu.
Abidi mpigie simu.
Hawajampigia simu kumbe?
Ah, wale wanasema nikushtueni.
Ah, wapigiwa simu turudi. Kumbe tatusame kidogo, hapa ni upepo, tunakuwa tuwezi kusikilizana vizuri, tuko sehemu ambao baharini, upepo ni mwingi, kwa hiyo wasikilizaji mtasikiliza tu kwa upepo hivyo hivyo ulivyokuwepo. Fido. Inaitwa Fido, Fido Dido.
Wewe inaitwaje?
Sisi ni BAB SEIF.
Hebu iangalie ile namba iko
Eh?